Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu na kwa yote ambaye anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunaenda kupata somo kutoka Danieli 14, tutasoma 23 hadi 30. Wababuloni vilevile waliabudu joka moja kubwa sana. Siku moja mfalme akamwambia Danieli, huwezi kukana kuwa huyu si Mungu hai. Kwa hiyo muabudu. Danieli akasema, mimi humwabudu Bwana Mungu wangu, yeye pekee yake ndiye Mungu aliye hai. Kama wewe mfalme utaniruhusu, mimi nitaliua hilo joka bila kutumia panga wala rungu. Mfalme akamwambia, haya, na kuruhusu. Basi Danieli akachukua lami, mafuta na nywele, akavitokosa pamoja na kufanya donge, akalitupia mdomoni joka hilo, nalo likameza. Ghafla likapasuka. Hapo Danieli akasema, haya, liangalieni joka hilo ambalo mmekuwa mkiliabudu. Wababuloni walipoona jambo hilo, walifanya maandamano ya hasira dhidi ya mfalme. Wakapaaza sauti wakisema, mfalme amekuwa Myahudi. Yeye alimwangamiza Beli na makuhani akawachinja, na sasa ameliua joka letu. Basi wakamwendea mfalme wakasema, tutolee huyo Danieli, la sivyo tutakuua pamoja na jamaa yako. Mfalme alipoona kwamba wamembana sana na kumshurutisha, akamkabidhi Danieli kwao. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Tutolee huyo Danieli, la sivyo tutakuua pamoja na jamaa yako. Tutolee huyo Danieli, la sivyo tutakuua pamoja na jamaa yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Kuwa tayari kuteswa, kukataliwa, kupingwa, kudhulumiwa, kufanyiwa chochote kibaya unapopinga miungu za watu. Unapopinga miungu za watu utapigwa vita. Watu wako tayari wakuondoe kwa sababu unapinga miungu zao.
Kwa sababu unapinga nini? Miungu zao. Saizi Danieli ameliua joka ambalo walikuwa wanaona ndio Mungu wao, ndio wanasema atolewe, la sivyo watamuua mfalme na jamaa yake yote. Unaposhika maisha ya sala, unaposhika maneno ya Mungu kikamilifu, utapitia changamoto kama hii, kwa sababu maombi yako husumbua vitu zao, huharibu vitu zao. Ndio maana wakati mwingine unasikia watu ambao wamezama katika sala, wanasali kabisa, unasikia hata watu hawawataki. Ukiwauliza amekosa nini? Ah, maombi yake inatupigia kelele, anatusumbua hapa. Hapana, kwa sababu unaposali hata kwa plot kule ambako unaishi, unaposali kama kuna vitu ambavyo sio zake Mwenyezi Mungu zinaharibika. Vinaharibika na hawatakupenda. Kwa hivyo watahakikisha wamekutoa hapo, watataka wakukosesha amani ili usiendelee kurusha fire. Watataka wakuharibie maisha, ukose amani, usiombe tena. Watataka wavuruge hata ratiba yako ya maombi. Kwa sababu unapoomba unaua majoka zao, kwa sababu kupitia kwa njia ya maombi ushajua ni Mungu yupi unamfuata, unamtumikia. Hayo ndio ilikuwa inafanyika kwa nani? Kwa Danieli. Yeye anajua ni nani wa kuabudu, haendi kuabudu linyoka lao, lijoka lao. Amelipasua, limepasuka. Mungu hawezi pasuka. Hicho lijoka ndio walikuwa wanaita ndio Mungu wao aliye hai. Amepasuliwa. Kupitia kwa njia za maombi, tunapopasua majoka za watu, hawatatupenda hata kidogo, hawatataka tukae karibu na wao. Hawatataka hata ukae karibu na wao.
Hawatataka ukae karibu na wao. Maombi imevuruga ratiba zao zote, mipango yao yote ambayo walikuwa wanakupangia, nguvu zao, uchawi zao, uganga wao umeyavuruga, hawatakupenda. Je, umejiuliza mbona siku zile ulikuwa hauombi, hakuna mwenye alikuwa anasumbuana na wewe? Lakini ulipoamua kushika maombi, kufuatilia sala, ndio vita ikaanza, kwa sababu sala zako zinaharibu mambo yao. Sala zako huharibu mambo yao. Sala zako huharibu mambo yao. Huwezi achilia fire, huwezi sali hivyo alafu joka liendelee kutembea hapa. Hapana, litapasuka, litakufa, nguvu zao zitaisha. Kwa hivyo tusikate tamaa, hata tunapoona wanakutafuta, usifikirie tu wewe ni mtu mbaya, umewakosea. Hapana, ni kwa sababu umesali, ni kwa sababu umewaonyesha njia ni hii. Achaneni na hizi vitu ambazo mnafuatilia. Achaneni na hizi vitu ambazo mnafuatilia. Njia ni hii. Unapokuwa na msimamo wa kimungu, wa kumfuata Mungu, wa kumtumikia Mungu, jiandae, watakukujia. Watakukujia wakitumia mbinu zozote.
Ili wakutoa kwenye sistimu ya sala. Ili wakutoa kwenye sistimu ya nini? Ya sala. Wakutoa kwa sistimu ya sala. Wewe mtumainie tu Mungu. Wewe sali tu. Mungu atakuongoza, atakutetea katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaambiwa Wababiloni vilevile waliabudu joka moja kubwa sana. Hizi ni nguvu za giza, vitu za kishetani. Yaani nafasi ya Mungu katika maisha yao ilichukuliwa na hili joka. Siku moja mfalme akamwambia Danieli, huwezi kukana kuwa huyu si Mungu hai. Hatuwezi kukana huyu si Mungu hai. Hili joka, huyu ni Mungu aliye hai. Jamani, joka. Kwa hiyo mwabudu. Mfalme anataka hata Danieli akaliabudu hilo joka. Ila Danieli alikataa. Usikubali kushawishiwa. Usikubali kushawishiwa kuabudu kitu ingine ambayo sio Mungu.
Kwa sababu watu wengine wanaabudu, hata mimi naenda kuabudu. Hapana. Wewe unamjua Mungu wako. Wewe unamjua nani? Mungu wako. Wewe unamjua Mungu wako, mwabudu huyo. Usikubali watu kushawishi kuabudu joka lao, miungu zao. Danieli alijibu, mimi humwabudu Bwana Mungu wangu, yeye peke yake ndiye Mungu aliye hai. Mimi humwabudu Bwana Mungu wangu na yeye peke yake ndiye Mungu aliye hai. Hili joka lako sio Mungu, na kwa hivyo siwezi nikaliabudu. Na siwezi nikaliabudu. Akaendelea kwa kusema, kama wewe mfalme utaniruhusu, mimi nitaliua hilo joka bila kutumia panga wala rungu. Mfalme akamwambia, haya, na kuruhusu. Mfalme alikuwa anafikiria Danieli hataliua. Kwa nafikiri Danieli atafanya nini? Hataliua. Au hataweza. Basi Danieli akachukua lami, mafuta na nywele, akavitokosa pamoja na kufanya donge, akalitupia mdomoni joka hilo, nalo likameza, ghafla likapasuka. Tumsifu Yesu Kristo. Tengeneza donge utakalolitupia joka ili liweze kupasuka. Na donge letu tunalitupia joka lipasuke ni sala. Achilia maombi ya fire hata kwenye plot kule ambako unakaa, kwenye kijiji, mahali pako pa kazi, achilia maombi ya fire, ili kama kuna majoka, kama kuna vitu ambazo sio zake Mwenyezi Mungu na wanawalazimisha watu waziabudu, zikapasuke, zikafe, watu wamrudie Mwenyezi Mungu. Alitupia likameza, likapasuka.
Ati Mungu amepasuka kwa sababu si wamesema ile joka ni Mungu aliye hai. Mungu wao amefanya nini? Amepasuka. Tunaenda kupasua Mungu wao. Watu hawezi wakatuchanganya na vitu ambavyo sio zake Mwenyezi Mungu. Pasua Mungu wao. Kwa hivyo maombi ya sala, maombi ya fire. Haya, liangalieni joka hilo ambalo mmekuwa mkiliabudu, ambalo limepasuka, maisha yake imeisha kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Wababuloni walipoona jambo hilo, walifanya maandamano ya hasira dhidi ya mfalme, wakapasa sauti wakisema, mfalme amekuwa Myahudi, ukoo wa Yesu. Maandamano dhidi ya mfalme, kwa sababu yeye ndiye alimruhusu nani? Danieli akaliue. Yeye alimwangamiza Beli na makuhani akawachinja, na sasa ameliua joka letu. Yaani watu hawakubali ni kitu kibaya, wanataka tu joka letu, mbona umeliua? Tumsifu Yesu Kristo. Mbona umekubali joka letu lifanye liuawe? Wakasema, tutolee huyo Danieli, la sivyo tutakuua pamoja na jamaa yako. Tutolee huyo Danieli, watamfanya, watamwadhibu, watamfanya kitu kibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Walimshambulia, ilibidi wamchukue Danieli na kumtumbukiza ndani ya pango la simba. Simba ambao walikuwa wanakula binadamu, lakini hawakumkula. Na pia nabii, ukiendelea kusoma kuanzia 31 kuendelea, nabii Habakuki aliamrishwa na malaika, alikuwa anapeleka nini? Chakula. Na hawakumdhuru. Simama imara katika imani na Mungu atakutetea. Wewe endelea tu kusali, endelea kuharibu mambo za watu, Mungu yuko. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu, naitisha fire yake Mwenyezi Mungu juu yenu.
Naitisha na damu takatifu Yesu Kristo. Nasimama kinyume na majoka, kinyume na nguvu za giza, nguvu za uchawi, nguvu za kiushirikina, kinyume na chochote ambacho hakijatoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Mavitu ambazo watu wameleta katika maboma ati ndio Mungu wao, na ziharibu zote in the mighty name of Jesus. Tunatengeneza donge, tunawarushia na vipasuke. Tunavipasua vitu zote za uganga, za uchawi, tunavipasua na kuviharibu zote in the mighty name of Jesus. Damu takatifu Yesu Kristo ianze tu kutembea. Tunachoma na kuteketeza chochote ambacho watu wameinua kwamba kiabudiwe kama Mungu, tunaviharibu katika jina takatifu la Kristo. Viwe ni wakina majoka, viwe ni wanyama aina gani, chochote ambacho watu wameinua tunaviharibu katika jina takatifu la Kristo. Mungu endelea kututetea tunapoharibu hizi vitu. Najua watatukujia, waturushe hata kwenye, watutumbukize hata kwenye shimo la simba, watutumbukize kwenye mambo magumu. Kuwa pamoja nasi na uweze kututetea. Uweze kututetea na kutulinda. Mtakatifu Mikaeli, tupiganie kwenye vita. Nguvu za giza mahali tunaishi, vitu za kishetani tunaziharibu zote in the mighty name of Jesus. Mungu endelea kutulinda na kutukinga na mabaya ya shetani. Endelea pia na kukutana na mahitaji ya kila mmoja wetu ya kimwili na kiroho. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, tuombee, tuombee kabisa ili tuweze tukashinda vita. Tuombee kabisa ili tuweze tukaharibu na kuua majoka ambayo watu wameweka ati ni Mungu aliye hai. Tunakataa hiyo katika jina takatifu la Kristo. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea na wabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.